Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena niwapakulie yale ambayo yametendeka. Please continue subscribing, continue sharing our contents. Nimeamini kile ambacho mfanyabiashara na aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais kipindi kimoja Jimmy Wanjigi alichokisema kwamba huenda Kenya ikaweza kuandaa uchaguzi wa urais kabla hatujaweza kufika 2027 ama kabla hatujaweza kufika kwenye uchaguzi wa 2027. Katika mahojiano na kituo kimoja wiki iliyopita, Wanjigi alisema kwamba jinsi ambavyo mambo yalivyo hapa nchini, between now and 2027, in between Kenya itaandaa uchaguzi wa urais. Na mimi naona kwamba hilo huenda likatendeka. Mbona ninazungumza hivyo wapenzi watazamaji? Nimeweza kugundua kwamba wanasiasa ni wanasiasa tu, hata kana kwamba wako kwenye mrengo wa upinzani, hata kana kwamba yuko kwenye mrengo wa serikali. Wanasiasa ni wanasiasa. Sisi wananchi ndio tunabaki tukiwa tunaumia. Ladies and gentlemen, waziri wa fedha hapa nchini, waziri wa pesa, waziri wa treasury John Mbadi kutoka kwa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kuwashtua wananchi kwa kuwaambia kwamba yuko kwenye harakati za kurejesha mswada wa bajeti ambao uliweza kuzikwa wa mwaka 2024-25. Gen Z's waliweza kuandamana wakiwa wana reject 2024 2025 finance bill. Just imagine the likes of John Mbadi were among those MPs that voted no against the finance bill, were among those MPs that rejected the finance bill. And even that day of 25th June 2024, when the Gen Zs stormed Parliament, John Mbadi, Junet Mohamed, and the ODM MPs stormed out of Parliament wakiwa wanaandamana baada ya Kimani Ichung'wah na wenzake kupitisha mswada wa bajeti. So kipindi kile walikuwa wamechanuka. Sasa hivi John Mbadi, Raila Odinga na chama cha ODM wameweza kuingia ndani ya serikali. Ule mswada ambao wananchi waliweza kukataa, akiwemo yeye mwenyewe aliweza kukataa, ameweza kufika kwa serikali. Sasa hivi anasema kwamba yuko kwenye harakati za mwisho mwisho kurejesha ule mswada na aweze kurejesha ushuru. Matamshi yawa, aweze kurejesha ushuru. Umeweza kuona wananchi sasa hivi tumeweza kuachwa tujipiganie. Yaani wanasiasa as long as wameweza kupewa kazi ndani ya serikali, hawataki kujali kuhusiana na wananchi. Wao wanataka kujifurahisha. Ona sasa John Mbadi analeta mswada wa bajeti ambao uliweza kutupiliwa mbali na wananchi, uliweza kukataliwa na wananchi. And that's why nimeweza kusema hivi, kipindi ambapo wataweza kuleta huo mswada, the way wameanza kuupitisha nyuma hivi, wananchi wataandamana, na hii itakuwa sasa mara ya mwisho William Ruto kutolewa mamlakani.
Katika maandamano ambayo yaliweza kupita ya Gen Z, William Ruto aliweza kubaki hivi atolewe mamlakani. Raila Odinga akamuokoa. But let me tell you, this time round Raila Odinga na William Ruto wataenda home. Trust me. There is no way wanasiasa wanakuja pamoja ili kuweza kuwatesa wananchi. We thought that Raila Odinga na viongozi wa Azimio, jinsi ambavyo walikuwa wanatutetea kipindi ambapo walikuwa kwenye opposition, wakifika kwenye serikali wataweza kuwatetea wananchi, waseme kwamba huo ushuru ambao mnataka kuongezea wananchi, hapana, hapana, fanya hivi, tuendelee na jinsi ambavyo wananchi hawawezi wakateseka. I'm just speaking the truth. Raila Odinga was among those people who gave directions to ODM MPs to reject the finance bill. Sasa hivi wameingia ndani ya serikali, wananchi tunataka kunyolewa, ushuru unataka kurudi. Baba, we respect you. Baba, we respect you, but on this wameweza kukosea. By the way, let me tell you the truth. Jinsi ambavyo unaona hapo, John Mbadi ameweza kusema hivi: 53 suggested amendments on the finance bill 2024-2025 were brought to me, but after further discussions we reduced them to 49. The eco levy has some meaning. We will make sure that it is imposed on products that pollute the environment. We will leave our contiguous issues such as sanitary towels. Najua, ladies and gentlemen, at least John Mbadi angereduce haya mambo ya kuwe hata mawili, ingekuwa something which is understood. But ameweza kuletewa makadirio 53, eti kwamba ameweza kuondoa mane peke yake, amebaki na 49. Hayo 49 ni ya kuenda kuwatesa wananchi. Mimi nilikuwa nasikiliza vizuri kabisa na nilikuwa nafuatilia kipindi ambapo John Mbadi alikuwa ana argue pale parliament, kipindi ambapo mswada uliweza kufikishwa bungeni Juni. John Mbadi was against the eco levy, akasema hivi, eco levy, okay, eco levy ni ushuru ambao utawekewa makampuni ambayo yanatoa moshi. Let me say like that, yanatoa moshi, makampuni ya makaratasi. For example, makampuni kama vile industry ya kuweza kusaga chai, kuweza kusaga sukari, huwa kuna ule moshi ambao unatoka. So wanataka kuwekea yale makampuni ushuru, kitu ambacho kitaenda kufanya makampuni kupunguza wafanyakazi ambao wanafanya kazi pale ili waweze kupata pesa za kuweza kulipa serikali. Na John Mbadi kipindi ambako alikuwa ni nominated MP kutoka kwa chama cha ODM, alikuwa anapingana kabisa na Eco Levy, akasema kwamba Eco Levy itaenda kufanya Wakenya wengi wapoteza ajira. Sasa hivi John Mbadi yeye ndiye anapropose kwamba Eco Levy iweze kuletwa. Jamani bana, si hata ODM tuonee huruma bana. Wakenya tunateseka hapa nje, hatuna kazi, gharama ya maisha ni juu, eh? Gharama ya maisha ni juu, ushuru ni mkubwa, tena wanataka kutuongezea mwingine. Jamani, what happened? What happened to our beloved ODM? ODM bwana, walikuwa watu wazuri, wanatutetea vizuri. Sasa hivi bwana, wamefika kwa serikali, wamenyamaza. Eco levy ni ya nini tena? Baba alisema kwamba ameachilia wafanyakazi ambao wanajua kufanya kazi kuelekea kwa serikali, competent of course. Akasema kwamba wakifika pale hawataweza kubebewa akili na William Ruto, wataenda wasimame na msimamo wao thabiti. But nimeona kwamba John Mbadi amefika kwa serikali, Opiyo Wandayi wamefika kwa serikali, badala ya kuweza kuleta ule ujasiri wao ambao alikuwa anaonyesha bungeni, wameacha William Ruto ndiye anawadirect. William Ruto is using all means kuweza kuleta finance bill ya 2024-2025, sneaking it through the back door.
mlango wa nyuma, anataka kuleta amendments pole pole. But when the Gen Zs were protesting, they said reject it in totality, no amendments. William Ruto akaondoa. Imeweza kuonekana kwamba William Ruto aliweza kuondoa mswada wa bajeti wa 2020, 2024-2025 akitaka kutuliza joto la vijana wa Gen Z. Sasa hivi ameanza kusneak through back door ili aweze kupata pesa nyingi. Sasa hivi explanation ambayo wanatoa, ladies and gentlemen, eti wanataka kupata hizo pesa kutoka kwa Eco Levy ili wawalipe walimu ambao wameweza kutangaza kwamba wataandamana. Let me ask you, tangu hapo nyuma serikali haikuwa na pesa? Sasa hivi ndio wanataka kusingizia eti kwamba wanataka kuintroduce ushuru mpya wa Eco Levy wapate pesa za kuwalipa walimu ambao wanataka kugoma. Hizi pesa ambazo tunaona Rais Ruto anatangatanga nazo, mbona wasipunguze hizo pesa ili wawalipe walimu? Because John Mbadi anatuambia hivi, the new measures the government says will help pay teachers who have threatened to go on strike, pay security forces and help with the university funding. Unasikia yale matatizo ambayo Wakenya tuko nayo ndio wanataka kutumia kama visingizio ndio waweze kuleta ushuru mkubwa. Sasa hivi umesikia walimu wanataka kugoma, unasikia wanafunzi kwenye vyuo vikuu wanalalamika karo ni kubwa. Umesikia maafisa wa polisi wameweza kusema kwamba wataacha kazi, watagoma because mshahara ambao wanapewa ni kidogo. So William Ruto anasema eti kwamba anataka kuleta ushuru huo ambao ulikuwa kwenye finance bill ambayo iliweza kuzikwa ili apate pesa za kuwalipa walimu, awalipe maafisa wa polisi, awalipe wanafunzi wa chuo kikuu. Kwani kutoka hapo nyuma walikuwa wanatoa wapi pesa zenye walikuwa wanawalipa walimu, maafisa wa polisi pamoja na kuweza kufund wanafunzi waweza kusoma kwenye vyuo vikuu? Hizi pesa ambazo President Ruto ana waste kununua magari mengi kila wakati kila wakati, kurenovate State House, kutumia pesa nyingi, hizi pesa ambazo zinatumika kulipa ghost workers, mbona zisipunguzwe ili waweze kuwalipa walimu, waweze kuwalipa maafisa wa polisi, waweze kulipia wanafunzi wa vyuo vikuu karo? Where are we headed? Kipindi ambapo wanataka kuleta ushuru lazima watafute visingizio. Trust me, maandamano hayajaisha. The moment wanaleta huo ushuru, the moment wananchi wataenda kuandamana, the moment William Ruto nao ataenda nyumbani na uchaguzi uende ukaandaliwa, jinsi ambavyo Jimmy Wanjigi alisema kwamba before 2027 huenda tukaweza kuandaa uchaguzi. What is your take, ladies and gentlemen? Je, wewe unaunga huu ushuru ambao John Mbadi ameweza kusema kwamba walete ama wewe unapingana nao? Sema nasi na rejea ni mengi tena zaidi. God bless you. See you in the next video. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra.